Jonijo na Nicole ni wapenzi tena. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Subscribe, weka alama ya kengele ili upate taarifa zetu mapema zaidi pindi zinapowekwa. Unaambiwa baada ya kupeana likizo ya muda mrefu, hatimaye socialist mahiri Nicole Joyberry kule kwao Iringa wanamuita Tabu ameamua kujiweka tena mikononi mwa mtangazaji wa The Transformer ya EFM Bwana Jonijo. Ila kumekuwa na mvutano mkubwa sana huku mtaani, maana wengi wanadai hakuna chochote kinachoendelea. Ni binti Tabu Nicole ameona amepoa sana kwenye mitandao ya kijamii, kaamua kuja kwa namna hiyo, ambapo wawili hao kwa miaka nyuma walikuwa ni wapenzi, lakini baadaye wakawekana pembeni ili kila mmoja afanye mambo yake kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya hao wawili. Lakini safari hii unaambiwa tena wambea wa mjini wawili hao wameweza kurudiana tena, ambapo mwanadada huyo anayetokea Iringa wanamuita kwa jina la Tabu, basi amejiweka tena kwenye mikono ya mtangazaji wa Transformer ya EFM kwa bwana Jonijo, yani kwa bwana John almaarufu kama Jonijo, ambapo ikumbuke kwamba mvutano mkubwa sana mtaani ilikuwa ni wengi wanadai kwamba mwanadada huyo hana chochote kinachoendelea, bali Nicole ameona amepoa sana kwenye mitandao na mtaani, hivyo akaamua ajiweke kwenye mikono ameweke kwenye mitandao ya kijamii, kaamua kuja kwa namna hiyo kwa kudai kwamba amerudiana na ex wake huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wake hapo zamani, lakini ukweli na uhalisia inaaminika kwamba ni bado hawajarudiana na mwanadada huyu na hawajarudiana na Jonijo almaarufu kama John, ambapo wawili hao kwa sasa inasemekana kwamba ni wapenzi, ila wengi wakiwa na mvutano ambao huko wanamaanisha kwamba dai kuwa mwanadada huyo ameona amepoa sana kwenye mitandao ya kijamii, hiyo ameamua kutumia njia ili aweze kurudi tena kuzungumziwa kama ilivyokuwa